Asante. Thank you very much, Chair. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces, Waziri and all national government officials, the leadership of the Agricultural Society of Kenya and all protocols observed. Wananchi kwa pande zote za taifa letu, wanafunzi, watoto, walimu. Leo hii ni siku ya furaha na ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote kwa kaunti ya Nairobi kwa sherehe au kwa hafla hii ya kufungua Nairobi Show. Your Excellency, there are some things that you must do when you come to Nairobi. Na kama hujafanya hivyo vitu ama hizo vitu, wewe haujakuwa Nairobi. Ya kwanza, lazima ukutane na Kencom. Mtu akwambie mnakutana Kencom, utajua at least umefika Nairobi. Kama hujai pigiwa simu uambiwe mkutane Kencom ama Hilton, haujafika Nairobi. Ya pili, lazima upitie Uhuru Park. Kama hujaenda Uhuru Park, kama haujaifanya boat ride, bado haujakuwa mu Nairobi. Ya tatu, lazima uje Nairobi Show. Hii Nairobi Show, I know now we call it Nairobi International Trade, hiyo story refu, sisi tunajua kama Nairobi Show. Kama watoto tulipotea hapa mara nyingi. Kama watoto wa high school tulienda kwa DS Njoroge ambaye alikuanga na mahali, sijui kama bado iko. Your Excellency, it's a nice place where we meet. Kama ulikuwa chali lazima usalimie dem ukija show, na kama wewe ni dem lazima usalimiwe ukija show. I hope that everyone feels safe and at home at the Nairobi Show. So in your time, make sure you've done one of those four things, if not all of those four things. Your Excellency, I'd like to assure wote ambao wamefika, wale ni exhibitors kutoka hapa, kutoka mbali. Nimekuwa hapa jana, nimekutana na watoto kutoka shule mbalimbali, sana sana za Ukambani. Na ningependa kuuliza governors wao ni kwa nini. Nimeona watoto wengi from Makueni, from Tala, from Machakos. I'm very happy that they are here. We have the police leadership here. I've seen the IG and the DIGs and the National Police, the DCI. We want to assure you of security. There is full deployment, both of the county government, but also of the national police. Mahali hapa ni salama. Tafadhali mjienjoy Kanairo na mjibambe na mtumie pesa yenu yote hapa. Kuna vitu ya kununua, kuna chakula, kuna wale wana exhibit vitu yao, muache pesa yenu hapa tafadhali na mjienjoy. Your Excellency, allow me to applaud you for the great strides that you have made in the agriculture sector. Many Kenyans have forgotten or do not realize that since, I think since Kenya started, since kwa miaka, decades, it is for the first time now that we are not importing sugar as a country. People don't realize that it has never happened before. We are always a net importer of sugar, and I was very happy to see Mheshimiwa Gumbo, ambaye tulikuwa naye bunge kwa Kenya Sugar Board, that soon Kenya is going to be a net exporter of sugar is nothing short of miraculous. Your Excellency, you have done that in less than 2 years. Tupigeni rais wetu makofi. Kule Western najua wakulima wetu wanafurahi, miwa inanunuliwa na inalipiwa. Your Excellency, there are many other areas of productivity that we thank you for because of being steadfast, because of providing the fertilizer that is correct fertilizer for our soils, and we thank God for providing the rain, that we're truly going to be a food secure country. I recently saw the progress in Galana, and we were really impressed that what you saw as a vision and what you stood firm for inaanza kuonekana na matunda yanapatikana. Rais, pia tunakushukuru kwa sababu huku Nairobi kuna wale wanasema ni shamba ya mawe, Lakini pia tuko na ukulima. Na tuko na ukulima ambayo tumesaidiwa na tunafanya pamoja na wizara pande za Dagoretti South. In fact, the best dairy farmer for many years has been voted in, ako hapa tu Karen, kule Kasarani na maeneo mengine. Lakini jambo la muhimu ni chakula yote, mazao yote au kiwango kikubwa cha mazao ambayo tunapata katika taifa letu, soko ni Nairobi. And the entire value chain of agriculture starts from the farm but ends at the market. Your Excellency, part of creating value in that value chain and making efficiency is the infrastructure around it. We are on course in building markets together with yourself. Your Excellency, you promised to build 10 for us. We're about to conclude our first 5. We want to thank you because zako pia zinaendelea na tunafanya pamoja mambo ya masoko. But to get to that market, we need infrastructure. I'm very proud that as we speak today, throughout the city of Nairobi, mabarabara worth 2.1 billion na zaidi zinaendelea kutengenezwa katika maeneo yote ya jiji la Nairobi, and that will go on so that we can have a city that moves, ili tuweze kufika kwa haya masoko to appreciate the produce that and the bounty that our country is getting. Your Excellency, viongozi wa SK wameongea, wamesema mengi, najua wameshukuru kila mtu except county, lakini maji si tunawapa, stima ni sisi, street lights na tumewatengenezea barabara, lakini tunafanya kazi nao na mambo ambayo tumekubaliana ni kwamba hii showground haifai kuwa tu inatumika wiki moja kwa mwaka mzima. Hii showground ni area kubwa, area ambayo itatupa manufaa zaidi tukitumia vizuri kiuchumi. Na nimefurahi leo asubuhi, Your Excellency, umezindua a trade exhibition center pamoja na wenzetu kutoka China. Mawaziri wangu wa county wanafanya pamoja na SK kuhakikisha kwamba tuwe na year long exhibitions and activities, and I'm glad they have now moved from zero to around maybe 50 million shillings in terms of revenue based on the usage of this place. Tuko na watu wetu ambao wanauza viti, vitanda, Ngong Road, wale wanafanya hardwood, unawajua. Nafikiri chairman wao Muhia ako hapa. Tumeomba tuwapatie nafasi pia hapa wawe na workshop year long so that wale ambao wanataka kununua vitu yao wanaona Ngong Road, wanaoneshwa kwa showroom, lakini wanakuja wanazichukua hapa ili watu wengi zaidi waweze kupata faida ya kazi hiyo. So kwa hayo mengi, Your Excellency, tunakushukuru because you have really led from the front when it comes to trade. Nairobi is the hub of trade of East and Central Africa. We want to take this show to the next level. It cannot be how it was when we were children. And I really want to applaud the leadership of the ASK, starting from the national chair, the Nairobi chair, and the team, that now we are inculcating more technology in the work that we're doing and in how we are taking use of this space. Your Excellency, kwa hayo mengi, ningependa kumkaribisha waziri wa kilimo ili aweze kukukaribisha. Asante na karibuni nyote Nairobi. Asante sana.